Mpaka mkaweza kupoteza?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo ametujalia tumefika salama Dar es Salaam na tumeweza kucheza mchezo wetu vizuri bila injury yoyote. Kikubwa ni mistake tu za kimchezo, tukuja na plani yetu, lakini mistake kidogo wametuadhibu.
Kati ya magoli mawili yaliyofungwa, goli lipi ambalo ulisema yes, ili hata kama ni angefungwa mtu mwingine nisingeweza kulaumu?
No, magoli yote ya kimchezo, yote magoli mazuri, yote magoli mazuri, siseme goli gani kwa sababu wote wamefunga kiufundi. Na mimi magoli yote yako sawa.
Mchezaji gani alikupa shida sana?
Hamna, walikuwa wote sawa.
Leo mimi nikupe kwanza pongezi kwa mchezo mzuri, umeonyesha kiwango kizuri sana siku ya leo. Labda ilikuwa nini siri ya mafanikio ya leo?
Na mimi kujituma, mazoezi, kusikiliza mwalimu nini anataka, na mimi ndio iko kikubwa.
Dakika za mwanzo kabisa tuliona ukidaka mpira ukikaa nao sana, mwamuzi akatafsiri kwamba unapoteza muda. Ile ilikuwa plani ama ilikuwa situation kwamba imetokea kama kimchezo?
Kwa upande fulani kuna plan kwa sababu kucheza na Simba timu kubwa, si unaelewa? Kwa hiyo huwezi kucheza na Simba kwa kurupuka, utapigwa nyingi, si umeelewa? Kwa sababu ukiangalia na wachezaji wazuri, wazoefu, umeona? Kwa hiyo lazima tusikurupuke, tucheze kwa malengo. Kwa hiyo ilikuwa ni plan. Yeah.
Ukiwa kama kipa, wewe ni mtu ambaye unachezesha sana wachezaji wako.
Okay.
Kuna namna mabeki wako walikuwa wanaondoka kabisa, nyuma unabaki peke yako. Nyuma kule upande wa pili kwa Manula anabaki peke yake. Kitu gani ulishindwa kuambia kipindi cha pili warudi nacho? Maana unaona hata kipindi cha pili walikuwa na active vile vile, nyuma hamna mtu kabisa.
Kwanza kama nilivyorudia kusema kwamba ni plan, sawa? Tulikuwa na plan yetu, sawa? Kwanza tuzuie, tushambulie kwa kushtukiza, sawa? Kwa hiyo ni plan kama nilivyokuambia. Kwa hiyo hatuwezi tu kumwacha mtu afu nyuma tunaacha mapengo makubwa kama nilivyokuambia, kuna wachezaji wazuri Simba.
Asante sana.